Karibu mpenzi msikilizaji katika tafakari ya masomo yetu ya Dominika ya 34 ya mwaka A wa Kanisa. Kama tunavyofahamu ya kwamba Dominika ya 34 ndiyo ambayo huhitimisha mwaka wa Kanisa na kutuandaa kwa kipindi cha Majilio. Lakini kadhalika kila Dominika 34 ya mwaka Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Sherehe ya Kristo Mfalme iliwekwa na Baba Mtakatifu Piusi wa 11 mnamo tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 1925 kupitia encyclical, yani barua yake mahususi yenye mafundisho msingi ya Kanisa iliyoitwa Quas Primas. Lengo kubwa la Baba Mtakatifu kuweka sherehe hii ya Kristo Mfalme na kuadhimishwa katika liturujia yetu ilikuwa ni kuyakumbusha mataifa yote, viongozi na watawala wao na watu wote kwa ujumla kuwa Kristo ndiye mfalme wa mbingu na dunia. Lakini nini hasa, ndugu zangu, kilimpelekea Baba Mtakatifu Piusi wa 11 akaweka sherehe hii ya Kristo Mfalme kama sehemu ya liturujia yetu? Ni kwa sababu nyakati hizo, miaka hiyo, watawala na watu binafsi waliweka kando utawala wa Kristo na kujifanyia mambo bila kutambua kuwa madaraka yote yametoka kwa Kristo. Lakini tunatambua kwamba kipindi hicho cha miaka hiyo ya 1920 na kuendelea na hata kabla ya miaka hiyo, ulimwengu ulikuwa umetawaliwa na vita, vitisho vya kijeshi, na wafalme na maraisi walikuwa wakitambiana kwa nguvu za kivita, wakitaka kuonyesha madaraka yao, wakitaka kuonyesha ubavu wao, wakitaka kuonyesha nguvu zao katika ulimwengu huu. Na hivyo Baba Mtakatifu anaandika barua hiyo na kuweka sherehe ya Kristo Mfalme kuwakumbusha wa viongozi na watawala wa kidunia kwamba wanapaswa kutambua kwamba Kristo ndiye mfalme wa dunia hii, na kwa kuwa Kristo alikuja kwa ajili ya kuleta amani na utulivu, basi nao wanapaswa kufanya kama Kristo. Kama nilivyosema kwamba kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha misuguano ya kisiasa baina ya marais na wafalme na viongozi mbalimbali wa dunia. Lakini vile katika nyakati hizo kulikuwepo na vuguvugu la watu wakidiriki kudai hata jina la Mungu au la Yesu lisitajwe katika katiba zao, katika mabunge yao na katika mikutano. Walitaka kujifanya kuwa wao ndio wafalme wa dunia hii. Na hivyo Baba Mtakatifu Piusi wa 11 kwa kuanzisha sherehe ya Kristo Mfalme anawakumbusha kuwa Kristo ndiye mfalme na ya kwamba wanapaswa kuongozwa na kutawaliwa na Kristo katika kutimiza majukumu yao ya kila siku. Na anawakumbusha kwamba Kristo ni mfalme si kwa sababu ametumia mabavu kama wao wanavyotumia mabavu, na wala si kwa sababu amenyang'anya ufalme wa mtu, bali ni kwa sababu yeye ni mfalme kwa asili na kwa huruka yake. Kwanza, Yesu Kristo ni Mungu aliyetwaa mwili, na kwa kuwa ni Mungu, viumbe vyote viko chini ya utawala wake, na hivyo yeye ni mfalme wa vyote. Pili, kwa kifo chake Kristo ametukomboa kutoka utumwa wa Shetani na kutuweka chini ya utawala wake, na hivyo kuwa mfalme wetu. Unaweza ukarejea kusoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 aya 20. Na tatu, yeye mwenyewe Kristo amesema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na hivyo yeye ni mfalme wa mbingu na dunia kwa kuwa amepewa ufalme na Baba yake. Sasa ndugu zangu, baada ya utangulizi wa mfupi juu ya sherehe ya Kristo Mfalme, tuanze kwa kuangalia somo letu la kwanza linalotoka kitabu cha nabii Ezekieli sura ya 34 aya ya 11 hadi ya 12 na aya ya 15 hadi ya 17.
Somo hili linamfunua Mungu wetu mfalme katika taswira ya mchungaji, na sio tu mchungaji, lakini mchungaji mwema. Mungu ni mfalme ambaye anatafuta kondoo wake waliotawanyika, anawalisha kondoo zake, anawatafuta kondoo waliopotea, anawahudumia kondoo wenye majeraha na kuwatibu walio wagonjwa. Lakini somo hili linatudokeza pia kwamba anawaharibu kondoo wanono na wenye nguvu. Ndugu zangu, hiyo ndiyo huruka ya Mungu wetu ambaye ni mfalme. Mungu sio mfalme wa kisiasa, wa vita au wa majivuno. Mungu wetu ni mfalme wa namna ya pekee sana. Ni mfalme anayehudumia zaidi kuliko kuhudumiwa. Tumesikia anatafuta kondoo waliotawanyika. Hata sisi leo anatutafuta sisi kondoo ambao tumetawanyika kwa sababu ya dhambi, kwa kutuonyesha upendo na huruma yake. Anatulisha kwa neno lake na kwa sakramenti, hasa Ekaristi Takatifu. Anatutibu sisi ambao ni kondoo tuliojeruhiwa na ulimwengu na ambao sisi ni wagonjwa kwa sababu ya dhambi, na anatutibu kwa njia ya sakramenti ya kitubio na mpako wa wagonjwa. Lakini kama nilivyokwisha dokeza kwamba Mungu huwaharibu wanono na wenye nguvu. Tunaweza tukajiuliza, ndugu zangu wapendwa, kwamba hawa wanono na wenye nguvu ni akina nani ambao Mwenyezi Mungu anaahidi kuwaharibu? Hawa ni wale ambao wanajineemesha kwa migongo ya wengine na wanajivunia madaraka na nguvu zao, wanajivunia karama zao, wanajivunia vipaji vyao kana kwamba hawakupata kutoka kwa Mungu.
Utawala wake Yesu
Ni wazi hata leo ulimwengu umeshuhudia na unaendelea kushuhudia Mwenyezi Mungu akitimiza hii ahadi yake ya kuwaharibu wanono na wenye nguvu.
na jeshi
Tumeshuhudia Mwenyezi Mungu akiwashusha katika viti vyao vya enzi baadhi ya watawala waliojifanya wao ni miungu watu. Amewashusha ili kuwakumbusha kwamba yeye ndiyo mfalme. Na hata wengine ambao walijivuna kwa sababu ya madaraka yao, karama zao na vipaji vyao, wamekuwa watu wenye mwisho unaosikitisha sana. Historia ya ulimwengu huu imetufundisha mengi, tunaweza tukajifunza kutoka huko. Sasa ndugu zangu, swali la msingi ni hili: je, tunaambatana na huyu mchungaji wetu Mwenyezi Mungu, mchungaji mwema? Je, tunatumia fursa alizotujalia vizuri sisi kama kondoo wake ili tuweze kushiriki ufalme wake? Katika somo letu la pili linalotoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 20 hadi ya 26 na ile aya ya 28, tunafundishwa kuwa sisi sote tuna uzima katika Kristo ambaye ameangamiza mauti kwa kifo na ufufuko wake. Kama ambavyo Adamu alikuwa chanzo cha mauti, kadhalika Kristo ni chanzo cha uzima. Katika Kristo watu wote watauishwa. Ingawa tutauishwa kikamilifu katika Kristo wakati wa ufufuko wa wafu, tunaweza kuanza kuuishwa sasa tukingali hapa duniani. Kwa namna gani sasa tunaweza tukauishwa? Ni pale ambako tutajitahidi kuacha dhambi, tutajitahidi kuungana na Kristo kwa njia ya misalaba yetu ya maisha, tutajitahidi kuishi maisha ya sakramenti na sala, pale ambapo tutajitahidi kuhusiana vizuri na wenzetu na kuishi fadhila mbalimbali za kiutu na za Kikristo. Kwa kufanya hivyo, kwa hakika tutashiriki ufufuko wa Kristo katika ufalme wake. Katika somo letu la Injili inayotoka Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi 46, Bwana Yesu Kristo anatufunulia kuwa kigezo cha kushiriki ufalme wake ni matendo mema tunayowatendea wenzetu:
Utawala kamwe asinge kwa ajili
kulisha wenye njaa, kunywesha wenye kiu, kukaribisha wageni, kuvisha walio uchi, kutazama wagonjwa na kutembelea wafungwa.
Tuliosoma katekisimu tunakumbuka vizuri, haya ni sehemu ya matendo 7 ya huruma kwa mwili. Ndugu zangu wapendwa, haya ndiyo ambayo Kristo anatudai ili tuweze kushiriki katika ufalme wake. Je, ni wangapi tunayafanya haya? Hata hivyo tukumbuke kwamba katika ulimwengu wa sasa, ndugu zangu wapendwa, watu hawana tu njaa ya chakula au kiu ya maji. Watu wengi wana njaa ya kupendwa, kuthaminiwa, kusikilizwa, kutulizwa na kufarijiwa. Wengine wana kiu ya kutendewa haki, kiu ya amani na ya utulivu, na kiu ya kumjua Mungu. Je, sisi tumejitahidi kuwatimizia hayo? Tunapaswa, ndugu zangu, kwa mfano, kujenga mazingira mazuri ya kupatikana kwa haki, amani na utulivu na kuwasaidia watu kumjua Mungu kwa kina. Lakini ndugu zangu, hata leo hii kuna watu wengi wako uchi, sio kwa sababu wamekosa nguo za kuvaa, bali kwa kuwa utu wao umepuuzwa na kudharauliwa kutokana na rangi zao, jinsia zao, kabila zao, hali zao za kiuchumi au itikadi zao za kisiasa na kidini. Na Yesu anasema tunapaswa kuwavisha hao, kuwapa nguo, kurudisha utu wao na thamani yao ambao umepotea. Ndugu zangu, kuna watu wengi sana ambao ni wafungwa, si kwa maana ya kwamba wamo magerezani, lakini kwa kufungwa na dhambi na makandokando ya ulimwengu. Je, sisi ni chanzo cha wao kuwa katika utumwa huo au tu ndoano ya kuwanasua katika utumwa huo? Matendo ya kila mmoja wetu, ndugu zangu, yanapaswa kuwa fursa ya kujitafiti kiroho na kibinadamu. Kila mmoja ana wajibu wa kutenda mema kwa wengine, kwani kwa kufanya hivyo tunamtendea Kristo mwenyewe. Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta anasema, mtu masikini anapokufa kwa sababu ya njaa, sio kwa sababu Mungu ampendi mtu huyo na ndio maana ameruhusu afe, lakini kwa sababu mimi na wewe hatujatimiza wajibu wetu juu ya mtu huyo. Ndugu zangu, tunapaswa kutenda haya matendo ambayo Yesu ameainisha katika injili yetu ya leo. Kwa kutenda mema tunakubali kuwa Kristo ni mfalme wetu, kwani tunatii maagizo yake na amri zake. Kwa kukubali kuwa Kristo ni mfalme wetu, ni lazima kukubali kuwa maisha yetu yote na vitivo vyetu vyote, ninaposema vitivo namaanisha akili zetu, mioyo yetu, namna yetu ya kufikiri, vyote hivyo ndugu zangu vinapaswa kuongozwa na Kristo mfalme. Akili zetu zinapaswa kutawaliwa na Kristo ili tuweze kuwa na utii kamili na kuwa na imani thabiti kwa kweli zote zinazofunuliwa na kanisa. Ili Kristo awe mtawala wetu, ni lazima tukubali kwamba mioyo yetu inapaswa kutawaliwa zaidi na Kristo. Yaani mioyo yetu iwe na upendo kwa Mungu zaidi ya vyote na kuambatana naye daima. Kwa kutawaliwa na Kristo kama mfalme, ni lazima tukubali miili yetu pia iwe chini ya Kristo, itawaliwe na Kristo. Yaani miili yetu iendelee kuwa vyombo vya utakatifuzo wa ndani ya roho zetu. Tukimtambua Kristo kama mfalme wetu kwa njia ya maisha yetu binafsi na hata maisha yetu ya hadhara, tutaweza kuwa na uhuru kamili, amani na utulivu, na tutaurithi ufalme wa Kristo mbinguni. Maana ufalme wake ni wa haki, ufalme wa amani, ufalme wa upendo. Na hivyo sisi sote tuwie kuyatafuta hayo ambayo yanampendeza Kristo. Niliyewaletea tafakari hii ni mimi Padri Kevin Mkama wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Asanteni, Dominika njema na mwisho mwema wa mwaka wa Kanisa.